Kula. Ah.
Vipi shemeji?
Fresh shemu wangu, niambie.
Safi, uko poa?
Wima wima na wewe kama mwanajeshi si ukae.
Nakaa shemeji.
Sema basi siti hapo. Niambie shemeji yangu.
Shemeji, hivi unaelewa mambo yanayoendelea humu ndani?
Shemeji, yaani hii nyumba sio. Hii nyumba. Yaani hii nyumba ina mambo mengi ambayo hayaeleweki. Mimi na wasiwasi na huyu jamaa huyu. Huyu jamaa huyu atakuwa mwanga huyu. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta unafanya vitu alafu kuna vitu vinapita huko ghetto, huko chumbani mdomo tu, yaani kama sijui popo sijui dudu gani mtulia zako pale. Mimi najiuliza hivi vitu vinatokea wapi? Lakini kila nikichunguza nimegundua kwamba huyu jamaa ndio anatufanyia hivi vitu.
Itakuwa maana na kile kikofia chake na ile jicho lake bovu. Mimi hata simuelewi akiongea, yani hata acheki na mtu, sijui ukoje yule mwenzetu, sijui kaumbwaje.
Chawi, yaani yule jamaa chawi tena la kutosha tu. Sasa ipo siku moja nitakuja nimkomeshe. Humu ndani inamaanisha kwamba huyu mwenye nyumba huyu, ipo siku moja nitakuja nimwashe bangi humo ndani afu nakaa sebuleni. Nitaliwasha pale tena napiga moshi kote pale. Alafu ataniambia kwa sababu yeye sio mwanga. Mimi nishaishi na watu wenye roho mbaya. Nimeishi na watu wenye roho mbaya, yeye anijui tu.
Du, lakini shemeji, lakini yule kaka yule kijana yule anaonekana tu mstaarabu kaka wa watu.
Shemeji, ustaarabu utoe wapi? Tatizo lake yule kwamba anajikuta si mtu mzima, kumbe mtoto mdogo sana. Yaani kitu ambacho hakijui. Mimi nishaishi na watu wenye roho mbaya. Watu wana roho mbaya. Sitoshindwa kumfanya kitu chochote. Sijui unanielewa? Uchawi wake ambao anaendekeza kwangu mimi atakuja kuniambia ipo siku. Shemeji tulia.
Ila anaonekana tu yani kama ana swali hivi, wewe muone ana sigda, bonge la sigda, hujawahi kumuona?
Shemeji anaswalia mandumba tu yule. Yaani mtunguli anaiswalia, sijui kitu gani hata kitumbua kina sigda sijui. Yeye yaani yule mchawi. Sasa mimi chochote nikifanya nitamcharanga na mapanga, nitamkili afu nitakuja kumfukia hii nyumba tunaishi free. Sijui unanielewa? Tutaishi bure kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi niangalieni mimi. Hii nyumba mtaishi kwa amani.
Lakini shemeji, mimi hata siondoki kupanga sehemu nyingine, maana hii nyumba baba mkaka watu yule mstaarabu tu, hadai kodi kwa nini, kwa purukushani.
Alafu shemeji, ni wewe tulianza vizuri lakini sasa hivi baadaye unakuja kunigeuka vipi bwana?
Mimi namuona tu kaka watu mstaarabu.
Ustaarabu wa wapi? Ustaarabu mwanga. Nini huyu jamaa chawi? Sikia nikwambie shemeji. Hapa mimi niacheni mimi huyu mtu nitamcharanga mapanga alafu ndani naishi bure. Haki ya Mungu ndio nakwambia.
Basi shemeji, mimi naondoka baadaye.
Haya shemeji, wewe nenda, lakini jiandaeni kukaa bure humu ndani. Unaishi bure, yani unaanza kufurahia kuanzia sasa hivi humu ndani unakaa bure. Huyu mzee kitu ambacho hakijui, mimi nishaishi na watu kibao ambao wenye roho mbaya. Nitakuja nimfanyie kitu siku moja, alafu watu waamini kwamba mimi ndo nimefanya. Siwezi kuishi kwa mashaka humu ndani. Nalipa kodi alafu vile ananipangia jinsi ya kuishi. Sema fresh.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Una shida gani?
Kwa kifupi na matatizo sana makubwa napoishi. Shida kubwa nyumba ninayokaa. Yaani kuna vitu sivielewi mganga.
Kwa nini uelewi?
Ni vitu vya ajabu vinavyoendelea mle ndani. Kwa kifupi yani siwezi kuvielezea, ila kuna mambo ya ajabu, vitu vya ajabu vinaonekana mle ndani. Kikubwa kilichonileta hapa, naomba msaada wako, naomba unisaidie.
Una moyo? Una moyo?
Nao.
Sawa, mimi nitakusaidia. Nyumba ambayo unayokaa ni nyumba kubwa sana. Ile nyumba kuna mikoba mitatu mle. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia dawa uende ukamwage pale mlangoni pale. Kienda kumwaga pale mlangoni, sharti la kwanza asikuone mtu yeyote. Utaweza
Nitaweza mganga, nitaweza.
kweli? Bana, kuona kama una moyo kama utaweza.
Naweza, naweza, naweza mganga.
Sawa. Hiyo dawa nitakugea uende ukamwage pale. Akikuona mtu umeharibu mashati, na wewe mwenyewe utateketea. Unanielewa?
Nimekuelewa mganga.
Ukishamwaga ile dawa pale, mwenye ile nyumba ile cha moto atakipata.
Yaani siogope. Haya yanayoendelea katika hii nyumba yananichosha kwa kweli. Yaani nyumba ina mauzauza sijapata kuona.
Mimi nahisi hujachoka kama nilivyochoka mimi. Yaani mimi nimechoka kupindukia katika hii nyumba. Lakini nikijitahidi nihame katika hii nyumba inashindikana. Najitahidi, nimejichanga hela vizuri tu nihame, ikatokea shida ilipotokea, naambiwa. Ile hela nikotoa nimeitumia kabisa. Basi hata sijui hela inaitwa wapi tena kuhama katika hii nyumba.
Yaani kama kinachonivunja nguvu kabisa, yule mtu, kuna jitu unakutana nalo ukienda chooni lipo, mara kwenye kupita pita hivi unakutana nalo ukilala, yani hata sielewi.
Hivi kumbe huyu mtu naye ushawahi kumuona?
Ndio, wewe hujawahi kumuona?
Mimi mwenyewe huyu mtu nishawahi kumuona.
Mimi siongei mengi, dawa ndio itakayokupa wewe majini. Tupo pamoja?
Tuko pamoja mganga.
Sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia. Utawaokoa na wenzako ambao wanakaa mle ndani mle. Hiyo ni nyumba kubwa na uishi peke yako. Ile nyumba na mambo mengi na mambo mazito. Nitakusaidia. Kamwage hiyo dawa ndani ya siku 3. Kisha siku ya 4 itakuwa siku ya Jumanne, ndio siku yangu ya makafara. Nitakuja siku ya Jumanne. Sawa?
Sawa mganga.
Hapa usitoe shilingi yako yoyote. Nenda kafanye kazi. Niletee majibu hapa kilingeni kwangu. Taile.
Sawa ile mganga.
Sawa, haina shida. Bwana kugee dawa. Usikosee masharti.
Sawa mganga.
Ukikosea masharti usirudi tena hapa kilingeni kwangu hapa.
Nitajitahidi mganga, siwezi kukosea.
Sawa?
Sawa mganga.
Hii hapa hii. Inuka nenda, usijiweke nyuma.
Na sio mara moja, sio mara mbili. Mara kibao tunamkuta nakatiza, mara kaingia hivi, mara katoka kaenda hivi. Nimejiuliza sana huyu mtu katokea wapi?
Mwisho wa siku nikakosa majibu.
Mimi nahisi yule mtu hata ukila hivi chakula nahisi na yeye anakula, kwa sababu unaweza ukawa unakula hivi chakula umebakisha kidogo, unafika hakipo.
Hata mimi nakumbuka juzi nimetoka zangu kazini nimerudi ndani na unga. Sasa nilisahau kuchukua mboga, nikasema subiri niweke unga au niende nikachukue mboga. Kipindi natoka narudi tu, ule unga siuelewi, umefunguliwa alafu kama umetumika tumika fulani umemwagika mwagika pale chini. Sasa nikajiuliza, huu unga nikaufungua? Nimejiuliza sana nikakosa jibu. Nahisi huyu mtu ndio utumia, kwa sababu humu ndani hakuna panya. Sema labda panya ndo katoboa mfuko akala unga, hakuna panya. Yaani nyumba imenichosha sana, imenichosha mpaka basi. Taomba Mwenyezi Mungu nijichange, nikizipata hizo hela, hata likitokea tatizo gani mimi silitatui hilo tatizo na hama.
Unajisumbua. Sijui mwae, lakini kwa wewe mimi nimejitahidi nihame, lakini hiyo pesa ukiipata itatokea tu shida yoyote, ili mradi uitumie basi. Yaani ndio inaisha hivyo. Hiyo nyumba hatuhami hapa ndugu yangu. Lakini sijajua wewe, jitahidi.
Hapo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu ajalie patikane pesa tuhame.
Sasa hivi
Umeridhika na majibu uliyoyapata huko utokako?
majibu gani tena?
Narudia tena kukuuliza, umeridhika na majibu uliyoyapata huko utokako?
Mbona mimi sijafanya kitu?
Hebu nisikilize wewe binti, usinifanye mimi sina akili. Kama unataka kukaa kwenye hii nyumba kwa amani, acha kunifuatilia, na ukiendelea kunifuatilia, kitakachokuja kukukuta utajuta maisha yako yote.
Mimi sijafanya kitu.
Kila mchuma janga hula na wakwao, lakini janga hili utakula wewe peke yako.
Ulichokikalia unakijua au umekaa?
Hivyo wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani ndani? Yaani mimi sijui mbaki kigole. Acha hizo bwana.
Ina maana umesahau kwenye hii nyumba mimi ni nani?
Halafu wewe unatakiwa uniheshimu sana mimi. Wewe unatakiwa uniheshimu sana mimi kwa sababu mimi nakupa hela wewe. Sikai bure ndani. Au silipi hela.
Nisikilize nikwambie. Sio kila unachokiona unaweza ukatumia.
Hivi uko timamu wewe? Yaani kwanza wewe unatakiwa mimi ninyenyekee kwa sababu mimi nakupa hela huko. Sikai bure mimi. Mimi sikai bure, lazima ulijue. Yaani sije
Acha kuniharibia kazi zangu.